Kati ya Diamond Platnumz, Harmonize na RichMavoco limezidi kupamba moto, na hii imetokea baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba hata kama Harmonize na RichMavoco watatamani tena kurudi katika lebo ya WCB, hataweza kufanya nao kazi. Asante sana, ni KIM Media, asante kama usubscribe, lakini pia kulike na kucomment inaruhusiwa, ruksa kabisa, lakini pia usisahau kushare kwa washikaji zako. Alafu nakuwa ni nzuri tam safi OG. Mimi naitwa Othman Rogers, asante sana kwa kuchagua KIM Media, asante za kizazi na karibu sana. Yes. Bana, baada ya kwa muda mrefu kidogo watu wengi walikuwa wanamshindanisha Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ama na kina RichMavoco. Diamond Platnumz amenyosha maelezo na kusema kwamba yeye kama yeye kushindana na wakina Harmonize ama na watu wengine ambao wanalinganishwa nao basi itakuwa ni kama utoto, kwa sababu yeye mwenyewe anajisikia kabisa katika roho yake hashindani na mtu kimuziki. Kwa hiyo yeye anafanya namna yake ya kimuziki tu ambayo yeye anaamini kwamba itampa mafanikio mengi sana. Lakini pia amenyosha maelezo kuhusiana na pesa zake ambazo zinaingia kwa mwezi. Amesema kwamba zaidi ya milioni 200 za Kitanzania kila mwezi anakuwa anaziingiza. Hayo ni mapato yake ambayo anapata kimuziki. Lakini pia amenyosha maelezo kuhusiana na Harmonize, pia katika bifu lake yeye na Harmonize mambo ni yamekuwaje na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia mshikaji akanyosha maelezo na kusema kwamba kile ambacho alikiandika Harmonize Januari 1 ya mwaka 2021 aliandika ujumbe mrefu kidogo kuhusiana na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akawa mjanja kwenye hilo, kwa sababu Diamond Platnumz yeye anasema kwamba yeye anafikiria sana kabla ya kutenda kitu. Kwa hiyo Harmonize alivyoandika ujumbe wake ule ambao ulikuwa unalenga kusema kwamba kitu fulani hivi, yani kama Harmonize alikuwa analenga kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye amemsaidia na vitu vingine kama hivyo. Aliandika ujumbe mrefu ambao kiukubwa ulikuwa na ujumbe mrefu ambao ulikuwa unamaanisha kitu fulani hivi kwa Diamond Platnumz, lakini mtu mzima Simba akatuliza akili na hakujibu ule ujumbe wala hakucomment pale, na hilo likazua maswali mengi sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa mashabiki wa Harmonize, maana walitegemea chochote pale kinaweza kikajibiwa. Lakini pia nikukumbushe kwamba kipindi hicho ambacho Harmonize alikuwa ametambulisha albamu yake Afro East pale, Diamond Platnumz aliposti kusudi watu waende kuendelea kuisikiliza ile album kwenye platform tofauti tofauti na vitu vingine kama hivyo, lakini Harmonize hakucomment chochote pale kwenye ile posti ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiyo ilimnyong'onyesha Diamond Platnumz na kusema kwamba yeye pia hata jibu chochote kile ambacho kitakuwa kinatokea kwa Harmonize. Na ilivyotokea pale Januari 1 ambapo Harmonize aliandika ujumbe wake ule, basi Diamond Platnumz hakuhusika chochote kile ku comment wala kuongea chochote kile. Lakini pia nikukumbushe, Harmonize anaonekana kama ni mshikaji fulani hivi mnafiki, kwa sababu Disemba 30 ya mwaka 2020 Harmonize aliachia ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Wapo, ambayo ilikuwa na verse ambazo zilikuwa zinamzungumzia mtu mzima Nasib na vitu vingi sana ambavyo alikuwa ameandika kuhusiana na issue ya mzee Abdul pamoja na familia ya Mama Dangote na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo alikuwa ameandika, lakini baada ya hapo Januari 1 mwaka 2021 akaandika ule ujumbe wake. Kwa hiyo watu wakaona kama Harmonize ni mtu fulani hivi mnafiki ambaye anafanya vitu alafu ili apate kiki, na kusema kweli watu wakarelate na kile ambacho alikiandika Januari 1, na baada ya kutokea hapo akaenda kufanya performance ambayo kule Zanzibar aliperform ngoma ya Wapo ambayo ilikuwa na verse ambazo kifupi zilikuwa zinamlenga Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wakamwona mshikaji fulani hivi mnafiki kinoma noma, lakini pia watu wakahusisha kuhusiana na kushindanishwa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, na watu wakawa wanamtetea Harmonize kusema kwamba Harmonize yeye ngoma zake huwa zinaenda vile ambavyo zinahitajika kwenda, yani huwa hatumii kitu chengine ambacho kinamboost kupata viewers wengi, na watu wakaishutumu WCB kuwa ina boost viewers. Sasa Diamond Platnumz amenyosha maelezo na kusema kwamba yeye hawezi akanunua viewers, kwa sababu endapo atanunua viewers basi atakuwa anapata hasara, kwa sababu yeye akipata viewers wengi basi ndio anakuwa anamuingizia hela. Sasa endapo atakuwa anatoa hela ili kwa ajili ya kupata viewers, basi atakuwa ingizi hela yoyote, na hilo ndilo ambalo amelinyosha. Na pia akasema kwamba kununua viewers hiyo kitu haiwezekani, kwa sababu mtu inategemea na kazi yako kwenye ubora wako wa kile ambacho unakifanya. Kama kazi itakuwa ni kali, basi viewers watakuwa ni wengi kinoma noma. Nikukumbushe tu Diamond Platnumz alimtaja Big Y ambaye ametoa bonge moja la ngoma mwaka huu ambayo inajulikana kwa jina la mwaka huu 2021, na hiyo ngoma bana Harmonize, mtu mzima Diamond Platnumz ameisifia kinoma noma na kusema kwamba hii ngoma aliitamani sana kufanyia remix ya huu wimbo, lakini mwisho wa siku hakupata nafasi kutokana na matamasha ya Tumewasha na Tigo ya Wasafi na vitu vingi kama hivyo. Lakini pia ameisifia kundi la Rostam kuwa linafanya kazi nzuri, lakini pia ukiachilia kundi la Rostam amesifia sana hii ngoma mpya kati ya Stamina pamoja na Professor J, ni kwamba ngoma kali kinoma noma na ngoma nzuri ambayo ina deserve kupata viewers wengi ama kuwa kwenye on trending namba 1 na vitu vingi kama hivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, watu wanashindanisha sana Diamond Platnumz pamoja na hizo issue ambazo zinatokea kila siku kwenye familia yake, na mambo yanazidi kuwa mengi kinoma noma. Lakini pia nikusanue kwamba huu ushindanishi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, inawezekana kwamba Harmonize ndio anatengeneza mazingira ya watu kuweza kumshindanisha yeye pamoja na Diamond Platnumz, na hicho kitu Diamond Platnumz amekikataa kabisa kabisa kabisa, kusema kwamba yeye hawezi akashindana na hao wakina Harmonize ama wakina RichMavoco. Lakini pia nikusanue kwamba Harmonize inasemekana kwamba yeye ndio mtu ambaye alikuwa anasambaza umbea kwa bosi wake Diamond Platnumz ili RichMavoco afukuze pale WCB, na hiyo ndio ambayo ilivyotokea. Na japo RichMavoco mwenyewe amekana kuhusiana na hiyo issue, lakini amesema kwamba aliwahi kuambiwa na mtu ambaye yupo pale pale WCB kwamba Harmonize ndio mtu ambaye alikuwa anamchunganisha na bosi wake Diamond Platnumz. Kwa hiyo hayo yakawa ni mambo mengi kinoma noma. Lakini pia Diamond Platnumz akatusanua kuhusiana na je, ni kwa nini mtu ambaye alikuwa naye katika urafiki alafu mwisho wa siku zikatokea tofauti na moja na mbili, yeye hawezi akawa na mahusiano mazuri tena na yule mtu. Yaani mara nyingi sana watu ambao wamekuwa wamekorofishana nao kuwarudisha tena inakuwa ni ngumu kinoma noma. Na akanyosha maelezo kusema kwamba yeye ambapo anakuwa na mtu anakuwa anamwamini, basi anakuwa anamkabidhi yote, yani kama kuna chochote kile ambacho anakipata, story zote, siri zake zote anakuwa anampa mtu. Kwa hiyo endapo basi yule mtu atakuwa amekorofishana naye, anaona kwamba huyo mtu anakuwa ni msaliti mara mbili, yani ya usaliti ambao anakuwa anafanyiwa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana yeye kurudisha urafiki tena na huyo mshikaji ambaye alikuwa naye kwenye urafiki. Bana, naitwa update kutokea Kim Media, mimi naitwa Otman Rogers. Asante sana kama umesubscribe. Hii ndio sehemu pekee ambayo unapata update zote kali za kiburudani, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG 2021. Hakikisha usiwe mchoyo, hakikisha una share na washikaji zako, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Bana, bye bye na kwa heri kwa sasa.